Ninawasalimu mara tena katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Si mwingine ambaye mliye naye ni mchungaji Kajinga Ndagora Daniel wa shirika la CDRC katika nchi ya Kongo, province ya Sud Kivu, katika mji wa Bukavu. Na nimefurahia mara tena kuja mbele zenu ili mara tena tuongee neno la Mungu, na ninajua ya kwamba utafaidika mambo mengi. Hii siku niko nasikia tuongee juu ya maombi, na mara tena nawaza juzi yake tulikuwa tunaongea njia 13 ambazo zinarahisisha maombi ya mtu yapate kukubaliwa. Utakaposoma hapa chini au juu ya hii video utaiona. Na leo ninataka nizungumuze faida ya maombi. Ndilo ambalo neno ambalo tutazungumuza, faida ya maombi. Na pamoja na hiyo tutasoma katika kitabu cha Nehemia sura yake ya kwanza na mstari wake wa 11. Hiyo sura yote nazungumuza sana kwa ajili ya maombi, lakini mimi nimeona vema ya kwamba tukamate hii verse moja ambayo tutasoma hapa. E Bwana, nakusihi litege sikio lako uyasikilize maombi ya mtumishi wako na maombi ya watumishi wako wanaofurahia kulisha jina lako na kuomba sana, unifanyikishe mimi mtumishi wako leo, ukanijalie rehema mbele ya mtu huyu, maana nilikuwa mnyweshaji wa mfalme. Ni neno la Mungu. Nataka nikwambie ya kwamba ukaribie katika mafundisho haya ambayo Mungu ameweka katika moyo wangu hii siku ya leo ili tupate kuongea. Nitakuwa mfupi sana kwa ajili ya hii video kusudi pate kukurahisisha sana kuisoma. Na pia ndani ya hii video muko maneno mazito ya Mungu na tena ina faida kwako, na napenda ya kwamba usikatie njiani wala usipeleke haraka, bali uianze na uimalize, mtakuwa ujumbe kwako. Umu muko ujumbe kwako, sababu pale ukivukisha utakuwa umevukisha ujumbe kwako, lakini ianze na jinsi utakapoimaliza. Nataka nizungumuze faida ya maombi. Hapa ni mtumishi wa Mungu Nehemia ndiye ambaye aliandika kitabu hiki na ndiye ambaye alikuwa anaomba hapa. Na kwa hiyo tutakuja kufanya conclusion nyuma tukisha sema faida ya maombi. Na maombi ni nini? Maombi ni njia ya kusaidia mtu kwa kupata majibu yake. Ni njia. Maombi ni kitu gani? Maombi ni njia ya kusaidia mtu kupata kufikiria majibu ya maombi ambayo aliyoyaomba. Jambo la pili, maombi ni kupumua kwa Mkristo. Kama Mkristo angali mzima ndiye ambaye anaomba, lakini kama Mkristo amekwisha kukufa, huyo Mkristo haombaki tena, sababu amekufa. Vitu vyenye vinaonyesha kama huyu mtu angali ama uhai ni kupumua, lakini kama roho imekatika, huyo mtu anaitwa mufu. Ndo maana ya maombi ni kupumua. Jambo la tatu, maombi Ni kuongea au kuzungumza na Mungu, ni mazungumzo na Mungu. Mkristo anapoomba, stadire iko nafanya dialogue pamoja na Mungu, na anaambia Mungu haja ya moyo wake, na Mungu naye pia anamwambia haja ya moyo wake. Kwa hiyo watu wawili ambao wanafanya dialogue ndio ambayo inaitwa maombi. Ni dialogue ya mwanadamu pamoja na Mungu. Na jambo la tatu, maombi ni esimaku. Maombi ni kama vile esimaku ambayo inabululaka vitu. Kitu kinaweza kiko mbali sana, lakini wakati mtu anaomba, maombi yale yanaenda bulula kitu ambacho kilicho mbali, na kile kitu kinakukaribia. Na kama kuna vitu ambavyo vimekupotea, kama kuna Wakristo ambao wamekupotea, kama kuna pesa ambazo zimekupotea, kama kuna karama ambazo zimekupotea, kama kuna huduma ambayo imekupotea, kama kuna watu ambao waliokupotea, tumikisha maombi. Maombi yako yataenda, yatawakamata na yatawarudisha. Maombi nikwambie, maombi inafikaka kwenye mtu haweza kafike. Haleluya! Maombi ni kitu cha lazima, ni heshima ambayo inaenda mbali, inakokota vitu, inavileta karibu na wewe. Haleluya! Sifa za Yesu Kristo. Na jambo la nne, maombi ni konte, maombi ni konte au maombi ni kopeki au banke, ni banke ya mtu. Mtu anaweza kaombe leo na hautapata majibu, unaomba kesho na hautapata majibu, lakini kesho kesho yake, wakati kwa sababu umeomba, umeweka depo, ile depo siku usiyoizania, ile maombi ambayo uliyoyaomba, ile maombi siku moja utaona majibu yanakuja kwa sababu uliomba. Usivunjike moyo, hata uombe leo na utapata majibu, lakini ujue kama maombi ni depo, maombi ni banki au kopeke ambayo umeweka ndani. Siku siyoizania maombi, utapata majibu ya yale maombi ambayo uliyoyaomba. Na jambo la sita, maombi ni kulisha Mungu. Maombi ni chakula ambacho watu wanafanya nini? Wanalisha Mungu. Haleluya! Mungu wetu apewe sifa. Sikia hapa ambako tumesoma, usikilize maombi ya watumishi wako wanaofurahia kulilisha jina lako. Haleluya! Nehemia anasema hivi kwa hii vesi ambayo tumesoma, Mungu usitega sikio lako, usikilize maombi yangu na maombi ya watumishi wako, kwa sababu hawa watumishi, maombi yangu na maombi ya watumishi wako, hawa watumishi wanalisha jina lako. Wanapoomba tayari jina lako linapata chakula. Kama kumbe tunapoomba tunalisha jina la Mungu, au Mungu anakula, anapata chakula. Haleluya! Kama tunasifu, Mungu anakula. Kama tunaomba, Mungu anakula. Omba ili Mungu akule, sifu ili Mungu apate kukula. Hiyo ndiyo maana ya maombi. Sasa hii maombi baada ya kuiomba, baada ya kufanya kama na hivi. Sasa wakati tunapoomba, ni faida gani ambayo tunayoipata tuombapo? Sababu wakati tunaomba ni wajibu kwetu tupate faida. Ni kwa sababu gani? Maombi ni kama vile tena shamba, mtu anapanda mbegu katika shamba, lakini ile shamba, maana ya ile shamba ni kuvuna mbegu ambazo ulizozipanda. Omba leo, utakuwa kama vile mtu ambaye umepanda mbegu katika shamba lako. Mungu apewe sifa. Nasema tena, Mungu wetu apewe sifa. Hapa kuna maneno 10 au 12 ambazo tutaongea, na kama vitakawia Tunaweza kuikata mara pili. Faida ya maombi, faida yake ya kwanza ni kupata vitu ambavyo umeomba. Ndio faida ya kwanza, ni kupata vitu ambavyo umeomba. Unaweza ukaombe watoto, na baada ya kuomba watoto, Mungu anakupa watoto ambao umeomba. Hiyo ni faida ambayo umepata kwa sababu umeomba. Unaweza ukaombe kazi, hiyo ni faida ya maombi kwa sababu umepata kazi. Unaweza ukaombe nyumba, ukipata nyumba ni faida ya maombi. Ukipata sijui kama pesa na kazi njo pesa, kila kitu ambacho unaweza ukakiombe kama unakipata, ile ambayo umepata imeonekana faida ya yale maombi ambayo umepata. Omba utapata yenye uliomba. Haleluya, haleluya. Ukisoma Yohana 14:14, Biblia inasema ya kwamba kila kitu chochote ambacho tunachokiomba tutakitendewa, kwa sababu tumeomba, tumekiomba. Wajibu tupate majibu ya yale ambayo tuliyoyaomba. Jina la Bwana libarikiwe. Jambo la pili, faida ya pili, maombi inageuzaka mauti kuwa uzima. Mauti kuwa uzima. Hata mauti unataka pata mauti, wala mauti na kukaribia, mauti na kuwa karibu yako, lakini kama umeomba, maombi hayo yanageuzaka mauti kuwa uzima katika maisha yako. Hata wachawi wamekusudia ya kwamba watakukula, watakuua, hata nini ambayo imekusudia kama utakufa, lakini kama unaomba, maombi yako yanabadilishaka mauti kuwa uzima. Haleluya. Ukisoma Kutoka 10:14 mstari wake wa 10 utakutanana Waisraeli, bahari ya Shamu iko mbele na jeshi la Farao liko nyuma. Waisraeli waliona nini? Waliona mauti, lakini Musa aliomba Mungu. So Musa akasikia maombi ya Musa, Mungu akabadilisha kifo ambacho kingewapata Waisraeli, kifo kikabadilika kuwa uzima. Bahari ya Shamu ikapasuka na njia ikapatikana, ndani ya Shamu kukaonekana uzima. Haleluya. Kisoma kitabu cha Yona, kitabu cha nabii Yona ile 3 mstari wake wa 3, mstari wake wa 5, 10, utakutana na Yona ambacho kifo ambacho kingelimpata, lakini kwa sababu aliomba, haleluya, kifo kikabadilika kuwa uzima katika Yona. Mungu wetu apewe sifa. Na jambo la tatu, faida ya tatu, maombi, faida ya tatu, maombi inafichaka mtu na mahadui zake. Maombi inafichaka mtu na mahadui. Mahadui, kama unaomba, mahadui hawawezi wakakuone. Maombi inakuwa kama vile protection. Maombi inakuwa kama vile uko ndani ya kabati sababu umeomba. Mahadui watakutafuta, mahadui watakuzunguruka, lakini mahadui hawatakupata. Wanaweza wakasikia sauti yako, haleluya. Wanaweza wakaone kivuli chako, wanaweza wakaone kwenye ulikanyaga, lakini wewe peke yako hawatakuona. Nataka nikwambie ya kwamba hadui hatakuzika, lakini wewe ndio ambaye utazika hadui wako. Wale ambao waliokusudia, wale ambao wanaokusudia mabaya juu yako hawatakuua, lakini wewe ndio ambao utazika mahadui wako. Kumbuka Danieli alipokuwa katika tundu la simba. Ukisoma kitabu cha nabii Daniel 6 mstari wa 19 jusqu'à 21 utakutana pale Danieli alipokuwa katika tundu la simba. Haleluya! Mungu alifanya zile simba zilikuwa hadui wa Danieli, lakini kwa sababu Danieli alikuwa mtu ambaye ameomba, aliingia ndani ya tundu la simba, alikuwa amekwisha kuwa na maombi. Maombi yakamproteje na mahadui wake. Mungu apewe sifa. Haleluya. Depele contre des appels folomeditele contre revoana tebon. Maombi yanaficha mtu na mahadui wake. Na jambo la nne au faida ya nne, maombi yanafanya nini? Yanafungua watu ambao waliofungwa. Maombi yanafungua watu ambao waliofunga. Kama Unajua ya kwamba unafungwa, wala ndugu yako anafungwa, anaweza kufungwa kiroho wala afungwe kimwili, lakini kama unaomba, sikia nikwambie ya kwamba kama unaomba, maombi yana nguvu ya kufungua mtu ambaye yuko katika gereza. Haleluya! Kumbuka Petro, ukisoma Matendo ya Mitume 12:4, Petro alipokuwa katika gereza aliomba. Alifanya nini? Aliomba. Kanisa liliomba. Wakati kanisa liliomba, Mungu alisikia maombi ya kanisa, akatuma malaika wake, akakuja akafungua Petro. Petro akafunguka, akasimama. Mungu, malaika wa Bwana akamwambia kwamba Petro, simama, vaa viatu. Haleluya, na vaa viatu. Petro akasimama, akaondoka, akatoka nje, akazania ya kwamba ni ndoto, lakini watu ambao waliomfunga hawakujua kama Petro anafunguliwa. Maombi. So kanisa iliomba. Haleluya. Faida ya maombi, kanisa wakati liliomba, Petro akafunguliwa. Sikia, wakati ukisoma Matendo ya Mitume ile 13:26, 13:26 au 16, sorry, 16:26, Matendo ya Mitume 16:26, Paulo na Sila walipokuwa gerezani waliomba, waliimba pamoja na kuomba. Vifungo ambavyo walikuwa wanafungwa, walikuwa wanafungwa vifungo vya aina tatu, lakini kwa sababu ya maombi waliomba, vifungo vyote vikakatika. Na kutakia kwamba kama umefungwa, biashara vyako vimefungwa, tumbo lako limefungwa, umefungwa na laana, lakini kwa sababu ya maombi hivyo vifungo vipate kufunguka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Maombi yanaweka mtu huru. Omba na utakuwa huru. Haleluya. Na jambo la tano, maombi. Maombi yanajenga nchi. Ya maombi yanajenga nchi. Kama nchi imeharibika, nchi inaweza kuwa imeharibika, lakini kama makuhani, kama manabii, kama waombaji wanakutanana, wanaomba, maombi inaweza kujenga nchi. Faida ya maombi, inajenga nchi, pia inajenga pia na kanisa. Maombi inajenga nchi, maombi inajenga kanisa. Kama kanisa inatafuta, mnakuwa mikokotano, mnakuwa vita, lakini kama watu wanaomba, kanisa tena linasimama vizuri. Maombi inajenga jamaa. Jamaa inaweza kuwa na makonfli, lakini kama watu wanaomba, haleluya, jamaa inaweza kajengwa mara tena. Pia jambo la nne, kama biashara vyako havitembei, haviendeki, biashara vyako imeharibika, lakini kama watu wanaomba, biashara vinajengwa tena vizuri. Na jambo la sita, maombi inageuza uchungu. Maombi inageuza uchungu, inageuza uchungu, inageuza uchungu kuwa utamu. Maombi inageuza uchungu kuwa utamu. Ukisoma Kutoka 15 21 jusqu'à 27, Biblia inasema ya kwamba walipokunywa maji ya Mara, maji yakawa machungu, lakini walipoomba, haleluya, walipoomba, Musa alipokamata muti akaweka ndani yale maji, maji yakabadilika, ambayo yalikuwa uchungu, maji yakawa matamu. Kumbe maombi, vitu vinaweza kuwa vichungu, vitu vinaweza kuwa vizito ambavyo wewe mwenyewe hautaweza, lakini kama unaomba vilivyo vichungu, maombi yatavibadilisha. Omba ndugu yangu, ninajua ya kwamba una uchungu katika maisha yako. Kuna vitu ambavyo vinakuletea uchungu, lakini kama unaomba ile uchungu, maombi itavimaliza. Na jambo la saba, maombi. Maombi yanaponya wagonjwa. Maombi yanaponya wagonjwa. Kama uko mgonjwa, lakini kama unaomba, maombi yako yanaweza yakaponya wagonjwa. Unasoma Yakobo, waraka wa Yakobo 5 mstari wa 14, utakutana pale Biblia inasema ya kwamba kama mtu mmoja akigonjwa, aende kwa wazee wa kanisa, aende kwa wapasteri na wamwombee, naye atapata kupona. Maombi yana nguvu ya kuponya, kama vile Kristo ametuagizia ya kwamba tuenende tuwaonyeshe wagonjwa mikono na watapata kupona. Maombi, faida ya maombi ni kuponya wagonjwa. Na jambo la mnane, tukimbie magonjwa. Maombi yanaleta faida. Faida ya mnane, maombi inaleta utajiri wa kiroho na utajiri wa kimwili. Inaleta utajiri wa kiroho na utajiri wa kimwili. Mezali 8:18. Biblia inasema ya kwamba nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona, kwa sababu utajiri na heshima vyote vyatoka kwa Bwana. Nikwambie ya kwamba Maombi yanaleta utajiri wa kiroho na inaleta utajiri wa kimwili. Kama unataka karama, unataka utajiri wa vipawa, omba, kwa sababu ya maombi. Maombi yanaleta nini? Yanaleta utajiri wa vipawa. Omba na utapata vipawa. Na jambo la kenda, faida ya kenda, maombi. Maombi yanasababisha mtu apendwe na Mungu. Mtu apendwe na Mungu. Haleluya! Inasababisha mtu apendwe na Mungu. Lakini kama unaomba sana, na wakati unaomba Mungu anakupenda. Biblia inasema ya kwamba Mezali 8:17 anasema ya kwamba nawapenda wale wanipendao. Kama unaomba Mungu, stadiri mtu ambaye anaomba Mungu, stadiri anampenda. Lakini yule ambaye anaichukia Mungu hawezi kamuombe. Lakini kama unaomba tayari ile maombi ambayo naomba itasababisha Mungu akupende kwa sababu umeomba. Nataka nikwambia kwamba kama unataka Mungu akupende, aomba, na ile maombi itasababisha Mungu apate kukupenda. Na jambo la 10, maombi. Maombi, faida ya 10, maombi yanafunua mambo yaliyo ndani ya siri. Haleluya! Maombi yanatusaidia kujua siri za Mungu. Hata siri za Mungu tunazijua na siri za wanadamu tunazijua kwa sababu tumeomba. Nataka nikwambie ya kwamba kama unaomba utajua siri za Mungu. Mungu atakwambia siri zake. Na kama unaomba, Mungu atakwambia siri za wanadamu, yale ambayo unayofichwa. So umeomba utakuwa na faida ya kujua mambo ambayo yamefichwa. Ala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 . Bose kadikotela rebone di telekontra revona tebone di telepla revona tebone. Utajua siri. Omba ndugu yangu kusudi upate kujua siri. Utajua siri za warafiki, utajua siri za maadui wako. Na jambo la 11, maombi yanaleta uamsho katika nchi. Maombi yanaleta uamsho katika nchi. Acha nirudie nyuma ile kuleta kufunua siri za Mungu na kufunua siri za wanadamu. Utasoma Daniel 2:22. Daniel 2:22. Maombi pia yanaleta nini? Yanaleta uamsho. Kama unataka uamsho ndani ya kanisa, ndani ya kanisa, omba, na wakati unaomba uamsho itakuja. Uamsho haiwezi, uamsho inaletwa kama vile na vitu kama vile vinne wala vitano. Nitasema viwili. Uamsho inaletwa na matengenezo. Uamsho inaletwa na maombi. Wakati watu wanatengeneza na mnaomba, uamsho itaonekana. Kama mnataka uamsho kwa kanisa lenu, kwa kanisa lako, fanya maombi, uamsho itakuja. Na uamsho ndio ambayo inaleta Wakristo wazalike ndani ya kanisa. Mungu apewe sifa. Usitake ya kwamba Wakristo watazalika ndani ya kanisa, usitake ya kwamba utakuwa na vipawa vikubwa vikubwa bila kuwa na uamsho. Faida ya maombi ya 11 ni kuleta uamsho. Na faida ya 12, maombi inasababisha mtu apate kujulikana na Mungu. Mtu ajulikane na Mungu. Samueli wa kwanza 9:6 na Wafalme wa pili 6:8. Nataka nikwambie ya kwamba hiyo ndiyo faida ya maombi. Kama unataka upate faida, omba na wewe pia utapata yale ambayo unayoyataka. Nataka nikwambie ya kwamba ndugu yangu, Mungu hapa, mtumishi wa Mungu anasema ya kwamba Mungu, tega sikio lako unionee huruma ili upate kunisikiliza na usikilize hata na watumishi wako. Nataka nikwambie kwamba anamwambia ya kwamba ili nitakapokwenda mbele ya huyo mfalme nipate kibali mbele ya mfalme. Nataka nikwambie kwamba maombi yanasababisha upate kujulikana mbele ya watu, upate kukubaliwa na watu. Omba kama umekataliwa na jamaa, umekataliwa na wandugu. Ukiomba utapata kibali cha kukubali, watakukubali kwa sababu umeomba. Nataka nikwambie kwamba kaza maombi ili upate kukubaliwa na Mungu na upate kukubaliwa na wanadamu. Mungu atakukubali na wanadamu pia watakukubali. Mungu akubariki na abariki neno lake. Amen.